Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mbele ya wagosi wa kaya Coastal Union kule Arusha, na Simba amekiwa amekifikisha alama 54 hivi sasa. Wakili Msomi, maneno yamekuwa mengi sana kwa Steve Desse Mukwala, hat-trick yake ya kwanza hivi sasa na pia ni hat-trick ya kwanza kwa Simba. Maneno yamekuwa mengi kwamba ni salamu kuelekea Machi 8 katika dabi ya Kariakoo katika uwanja wa Lupaso. Kwa namna yako kwanza tuanzie na Steve Desse Mukwala. Hat-trick leo kambani, magoli matatu.
Hilo linaitwa striker refu kupita goli, si ndio ile? Nafikiri mmeanza kuona shughuli yake. Kila striker aliyeko Simba ni mzuri, ila tu ni swala la muda, ni subira kwa mashabiki, kuwaunga mkono wachezaji. Kila mchezaji aliyeko Simba ni mchezaji bora sana. Kwa hiyo kwa Desse sio kitu cha ajabu. Kwa Desse sio mara yake ya kwanza. Desse tumemtoa Ghana kwenye klabu kubwa kabisa. Na wakati tunamtoa Ghana alikuwa na goli 14 kwenye ligi. Sijui unanipata eh? Kwa hiyo hatukumleta Simba kwa kubahatisha. Viongozi walifanya kazi yao, scout ilifanya kazi yake kwa kuamini kwamba huyu ni mfungaji atakayekuja kutusaidia wana Simba. Nadhani kazi mmeiona. Goli 3, pointi 3, Desse anafikisha goli 8.
Of course.
Hii ni hatua kubwa sana.
Goli 8 bila penalty kwa upande.
Hayo tena ndio usiongee. Bila penalty, bila ya magoli ya kiundugu undugu.
Kuna magoli ya kiundugu kwa upande gani?
Yapo mengi sana. Yapo mengi sana. Unajua siku moja nilitoa homework. Kamwangalie Ateba au kamwangalie Desse. Hana goli 5 kwenye mechi moja. Kuna striker zingine za timu zingine. Akilala akiamka kuna mechi na kuna mechi anaandaliwa magoli.
Unazungumzia maseka wapi hao?
Wapo, kawatafute. Yaani mtu striker ana goli 10 lakini kafunga kwenye mechi 2 au 3. Hao wapo. Lakini ukimwangalia Desse hat-trick ya kwanza lakini ana goli 8. Kwa hiyo kuna mechi zaidi ya 5 huko kascore goli moja moja. Sijui unanielewa?
Ni wazi kwamba Desse anatoa namna ambavyo kwa washambuliaji wengine ligi kuu soka Tanzania bara. Anatoka benchini, mwalimu anamwamini, mechi kubwa kama Coastal Union anaenda kupiga hat-trick. Ni wazi pia anampa maswali Fadlu Davids kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo.
Ampi maswali Fadlu Davids, anampa maswali Mbida Ateba. Desse anampa maswali Ateba. Mimi nakosaga hapa. Huyu anafungaje? Tunahitaji muda mwingine mashabiki wa Simba. Unajua Simba ni klabu kubwa eh? Unajua tupo kwenye mashindano makubwa, ni sisi peke yetu Tanzania. Ushaelewa? Kwa hiyo vuta picha kama nafasi zilizotengenezwa leo kwa ugumu wa mechi ya Coast. Desse ndio nafasi zile labda tunazitengeneza na Almasri. Anakula ngoma 3 kama zile. Je, Simba hajaenda nusu finali? Atakuwa ameshaenda kwa sababu hakuna namna Almasri kama tutampasua 3. Yaani nafasi zimetengenezwa. Tunaenda nusu finali. Na sio nusu finali tu, atakaye kuja yote na aje, tutampokea na tutapiga. Sisi tunachohitaji ni kombe.
Ni wazi kama mwalimu anahitaji kutumia nafasi vizuri, lazima aanze na Steve Desse Mukwala. Vipi kuhusiana na Leonel Ateba?
Kwanza sio kweli. Hata huyo Leonel Ateba mwenyewe unamzungumzia, Mbida ana goli nyingi tu kwenye ligi. Kwa hiyo ukisema kwamba ili nafasi za Simba zitumiwe vizuri lazima aanze Desse Mukwala, hapo utakuwa tu unanichonganisha. Desse Mukwala akianza sawa, Mbida akianza sawa, kwa sababu wao wote wana score goli za kutosha. Kwa Mbida sasa hizi ana goli 9 nafikiri. Sasa unamkataje huyu mtu? Kama Desse ana goli 8, Mbida ana goli 9. Hawa ma striker wawili wana goli 17. Umeelewa? Sasa kuna ubaya gani hapa? Msimu wao wa kwanza kwenye ligi. Yaani wakati unasema hivyo, lakini jua hawa ambao wanakimbizana nao wana misimu mitano wengine kwenye ligi hii. Yaani kwa mfano tu nikutajie kabisa kwa jina. Ukimtaja Dube anazeekea Tanzania.
Umeamua mweke hadharani.
Umeelewa? Kwa hiyo hana kitu kigeni anakifanya Dube. Ashafunga sana Azam, ashafunga magoli 10 na ana misimu sijui 6 Azam, amekuja Yanga huko ana misimu kibao. Lakini ukimtaja Mbida Ateba msimu wake wa kwanza. Ukimtaja Desse Mukwala msimu wake wa kwanza. Ukimtaja Charles Ahoua msimu wake wa kwanza. Sijui unanielewa? Kwa hiyo wanahitaji kupata uzoefu kwenye ligi yetu ya Tanzania. Wakikaa vizuri, watu maji wataita mma.
Watu maji wataita mma.
Yeah.
Kituo ambacho kinafuata ni dabi ya Kariakoo dhidi ya Young Africans. Umekuwa mteja kwa mara 4 mfululizo dhidi ya Young Africans. Ni wazi unaenda kucheza mara 5 dhidi ya Young Africans. Ni ile siku ya kufuta uteja kwa wananchi Young Africans, ama Young Africans bado ataendelea kukuonea wakili msomi?
Kwani Simba na Yanga wamekutana mara 4 tu?
Tunazungumzia mara 4 mfululizo umekuwa mteja wa Young Africans.
Nimekuwa mteja vipi sasa? Weka kauli vizuri. Mimi nishamfunga mara 6 mfululizo.
Kwa hiyo yeye bado hajalipa. Mimi Simba ishamfunga Yanga mara 6 mfululizo. Sio hii mara 4 mfululizo unahesabu wewe. Sasa mimi na yeye mteja nani? Tafuta records. Yanga ashachezea mara 6 mfululizo dhidi ya Simba. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kama yeye amefunga mara 4 mfululizo, kama mnavyoziadisia hizi goli 5 hizi. Si 5-1.
Of course.
Mbona mzungumzii 5 bila? Ina maana 2012 wewe ulikuwa hujajielewa bado? Kama yeye kanifunga 5-1, hajalipa kisasi, mimi nishamfunga 5 bila majibu. 5 bila. Sijui unanielewa? Lakini achana na 5 bila, kuna 6 bila. Mpaka leo rekodi inaonyesha Kibadeni hakuna wa kumzidi kwenye dabi. Kibadeni ndo amechukua mpira amewekwa kwa pani, ameenda nao nyumbani kwake kwenye dabi tangu dabi ziumbwe za Simba na Yanga. Kibadeni peke yake ndo ameondoka na mpira. Mbona hii hamuisemi? Mnazungumza tu mara 4, mnazungumza sijui 5. Hizi 5 kuna 6, alafu kuna 5 bila. Hiyo tunamstafisha mpira Shadrack Msajigwa. Hajarudi tena uwanjani. Amehususa mpira mazima. Amesema Emmanuel Okwi ameniletea dharau, amenifanya nitambae kama ng'ombe.
Kwa nini hizi tano watu wanazizungumzia sana? Kwa nini wasizungumzie hizo? Kwa wakili msomi.
Watoto wa 2000 hao. Watoto wa 2000. Unajua mtoto wa 2000, 2012 ana miaka 12 eh?
Of course, miaka 10.
Si ndio eh? Kwa hiyo kama unampata ana miaka 12, manake hana uelewa wa kuzungumzia kitu vizuri. Umeelewa? Sasa hivi alipokutana na hizi 5 ndo anaona kwamba 5. Sema 5, sema 5-1, lakini wakati huo kuna 5 bila. Simba amemfunga Yanga 5 bila.
Wakili, ni wazi ushindi wa leo ni salamu kwa mpinzani wenu Young Africans.
Tulikuwa tunafanya warm up. Tulikuwa tunafanya warm up kuelekea tarehe 8 na mechi ya tarehe 8 baada ya leo ni tarehe 1. Manake tuna siku 6 mbele.
Siku chache zimebaki.
Sijui unanielewa eh? Ya 7 tunaamkia kwenye dabi. Na uzuri wa ile dabi hakuna namna, itakuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na uzuri wa mwezi wa Ramadhani, mashetani na majini yote yamepunzika.
Unamaanisha nini wakili msomi?
Watu hawatopita chooni, watu hawatopita vichochoro sijui bafuni, watu hawatoruka ukuta, kwa sababu wakiruka ukuta, wakipita chooni ni dhambi za moja kwa moja. Je, watakuwa kina Sheikh Aucho watakuwa tayari kubeba haya madhambi huku wakiwa wamefunga?
Kuna watu wanapita milango isiyo stahili.
Wakina Aucho, wakina Baka, wakina Mwamnyeto, wote hao wanapitaga chooni. Sasa hii inaenda kwa dabi, inaenda kwenye mwezi mtukufu. Sawa? Je, watakubali kuharibu saumu zao? Lakini pia kuna ule mganga wao mwenye kibaragashia, yule anaonekana ana swali. Sasa kama atakubali naye swala yake aipindishe kwa sababu tu ya matokeo ya uto. Lakini je, TFF pia hawaliangalii ili, hawaliogopi? Lakini vipi refa kwa mfano akisimama Arajiga? Akisimama, je, hatokuwa na hofu ya kusema hii penati lakini ni wanyime Simba? Kwa sababu swala la penati ya Simba alikwepeki. Umenipata eh? Hakuna namna. Huku na Kibu, huku na Mpanzu. Alikuwa Kibu tupu, penati 3. Kayoko katia mfukoni. Ushaelewa eh? Sijui kapeleka kwenye familia yake, sijui kapeleka wapi. Je, kwenye hii dabi mbavu Mpanzu, mbavu Kibudenga. Sijui unanipata hapo?
Wanasema wanaikanga rombo spidi zaidi ya umeme.
Wewe alokudanganya hivyo nani wewe? Alokudanganya Ikangalombo nani?
Wanasema ni spidi zaidi ya umeme.
Wewe umeiona hiyo speed? Au unasikia wanasema tu? Mchezaji ana kilo sijui 120. Huyo mchezaji. Mchezaji kama mcheza mieleka kama Omaga.
Kuna mchezaji ana kilo 100.
Si ndio Ikangalombo sijui Kitengelombo?
Ana
Kilo 120 kama Omaga. Unamjua Omaga wewe?
wanasema ni zaidi ya twist la Kisinda.
Ni zaidi? Kwa hiyo anakimbia nje ya uwanja. Maana hizo ndo tusiakizinda tunaambia. Kama unataja tunaenda taratibu. Huyu Ikangalombo ni zaidi ya Tuisila Kisinda. Kwa hiyo Ikangalombo ana spidi ya kukimbia nje ya goli mpaka anapitiliza kama Tuisila Kisinda au ni zaidi. Basi itakuwa heri akimbie, akimbie, akitoka nje ya goli watu wanachukua mali, Mpanzu anachukua huku, Kibu anaweka huku. Wa. Tarehe 8 wana Simba twende tu uwanjani. Na imani kubwa na timu yangu kuliko misimu yote iliyopita hapa karibuni.
Kwamba ni wazi mnaenda kuchukua alama tatu mbele ya Young Africans.
Kwa nini tusichukue? Kwani unafikiri kila siku atakuwa refa Kayoko? Hakuna.
Mnamtaka mwamuzi gani?
Sisi mwamuzi yoyote ambaye atatenda haki. Kwanza sio choice zetu si kuchagua waamuzi. Sisi wana Simba hatujazoea hayo. Juu unanielewa? Ila ukitenda dhambi tunakwambia umetenda dhambi. Mfano niliwahi kuambia Hata TFF hizi zambi kama wanamrudisha Kayoko kwenye mpira wa Tanzania, wanazishiriki. Kayoko amesababisha watu wamekufa. Umeelewa eh? Kayoko unamrudishaje kwenye mpira, analipi? Hapo anachukulia hize tu yule bwana mdogo.
Kwa hiyo amumtaki Kayoko.
Sio wapenda mpira wote Tanzania, kama una akili timamu hawatomkubali Kayoko. Yoyote yule, uwe Uto, uwe Mnyama, uwe Singida, uwe nani, kwani kila kitu ina maana sisi ligi yetu tumeambiwa ni ya 6. Sawa eh? Kwa ubora. Achana na tafiti za mashirika. Wenye mpira wa Afrika CAF wamesema ligi ya Tanzania kwa ubora ni ya 6. Sasa kama ni ya 6, mchukulie kwa mfano Arajiga amepewa mechi ya kufuzu kombe la dunia. Sawa eh? Kwa nini amepewa hii? Wanamwangalia, wamemjaribu CAF ndani baada ya kazi yake kutoka shirikisho la mpira Tanzania, ligi ya Tanzania, CAF wakamuona, wakamlika, wakamjaribu. FIFA wamemuona. Amepewa mechi, labda ataitwa kombe la dunia huyu mtu, kwa sababu umri bado unaruhusu. Kwa hiyo aongeze umakini. Tunahitaji ligi yetu namba 6, tunahitaji hawa marefari nao waende. Umeelewa eh?
Kwa ni wazi Arajiga akabidhiwe mechi.
Arajiga sijasema akabidhiwe mechi. Hata wakimpa smart pia inafaa.
Mechi ya Simba dhidi ya Namungo aliyochezesha.
Alichezesha. Wewe ulionaje? Kuna refa mwenye usubutu kama yule? Penati 3 weka 3, penati 5 weka 5, kadi nyekundu toa kadi nyekundu. Sawa? Kuna refa mwenye usubutu kama yule? Hakuna. Hajawahi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania. Hakuna aliyelalamikia penati hata mmoja kwa wapenda mpira wa ukweli. Umeelewa? Marefa kama hao tunawahitaji. Sasa wewe Kayoko penati 3 zote kaeka mfukoni, kaondoka nazo nyumbani kwake akale na familia yake. Huyu wa nini kwenye mpira wa Tanzania? Sijui unanielewa. Kwa hiyo tunajaribu kukemea matukio ambayo yataizofisha ligi yetu.
Wanasema Coastal Union ni familia.
Familia. Bwana tulivyotoa nao mbili mbili hawajasema familia. Ile familia ya GSM, familia yetu sisi ile.
Kwa hiyo mmewafunga Coastal Union.
Tumefunga GSM. Sio wameahidiwa na GSM milioni 50.
Kwa hiyo mmefunga Coastal na GSM.
Na GSM yao. Yaani wewe mimi nakwambia, mimi ujue sipendagi kupita kona kona. TFF ndio wanaufubaza, wanaulemaza, wanaudumaza mpira wa Tanzania. Nimewaambia mimi na nazidi kuambia, wanitafutie ndani ya bara la Afrika nchi moja tu, ukiondoa Tanzania, nchi nyingine iwe ya pili. Tanzania si moja. Sasa wanitafutie nchi nyingine tofauti na Tanzania ambayo kwenye ligi yake kuna mdhamini mmoja anadhamini vilabu vitatu. Kienda Ulaya tutasema nimeenda mbali. Kwenye bara la Afrika tuna ligi namba 1 Misri, tuna Algeria, tuna Tunisi, tuna South Africa. Sawa. Sasa basi watafute kwenye hizi ligi kuna udhamini gani wa mdhamini mmoja amedhamini timu 3, sio 8 kama GSM. Umeelewa? Sasa we ligi namba 6 kwa ubora, udhamini wa timu 8, familia zinaongea, mara mpira umeisha watu wanaitana wanatongozana, mara ukigeuka huku wachezaji wa kikosi cha kwanza wako benchi, mara ukiangalia huku kuna refari huyu sijui, yani ni madudu tu, umeelewa? Ndio maana inafika muda watu hawaamini kama kinachozungumzwa kwamba ligi ni ya 4, kwamba kinaakisi kweli ya 4.
Wakili, shukrani sana.
Asante sana.